الحمد لله المصور الأجنة في ظلم أرحامها ومقدر مدة آجالها ومعلوم أقسامها وكالئها في يقظتها ومنامها وبارئها تحقيقا لإظهار إكرامها، ثم أوجب عليها ضرورة الدين لانقياد نفسها عن الأذى بحبوطها. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه يوجب الخلود في جنات النعيم، وأن معصيته يجعل المصير إلى ذات الجحيم. لقد قال سبحانه في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. التقوى هو العمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, inwanu khutbatina alyawm asnafu nnasi ba'da Ramadhan. Imma inwani khutba yetu ya leo, sampuli za watu baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Awalan usikum wa nafsi bitaqwallah, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu juu ya jambo kuu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imma tukiingia khutba yetu ya leo itaongelea sampuli za watu baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fannas ala arba'ati ansafin, watu ndani ya mwezi wa Ramadhan, kabla ya Ramadhan na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kutoka, watu watakuwa sampuli nne. Imma sinful awwal, sampuli ya kwanza katika hao watu, qaumun kanu ala khairin wa taa, wako watu ambao kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhan kuingilia, wao walikuwa juu ya khairi, wao walikuwa juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma jaa Ramadhan, lakini ilipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, kanu ala nishatin, wakakuwa na msisimuko wa mwili, wakakuwa na nishati iliyokuwa kubwa zaidi, raghba na mapenzi ya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa nayo kubwa zaidi, wa ijtihad, wakajitahidi fil ibadat, katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Samu, wakafunga mwezi wa Ramadhan, waqamu, wakasimama usiku wa mwezi wa Ramadhan, waqara'u alqur'ana, wakasoma Qur'an, watasaddaqu, wakatoa sadaqa, fadlan an silati larhami, licha ya kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan wakawa ni wingi wa kuweza kuunga uzao yao, wengi wa kuangalia familia zao, wingi wa kuangalia ukoo ambao kwamba waliokuwa wamezaliwa ndani yake. Ikhwa, wa salatul jamaa, wakawa ndani ya hiyo mwezi wa Ramadhan haikuwaweza kuwapita ndani ya hiyo mwezi wa Ramadhan swala ya jamaa. Wa kullama yurdillah, hawakusaza kufanya kila kile ambacho kwamba inamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wadamaa uyunuhum, macho yao yakaja yakamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Isra, wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a. Hawa ndio wale watu ambao kwamba watakapofanya ibada ya swala, yakhiruna liladhqani yabkuna, wakawa ni wenye wingi wa kulia, wayaziduhum khushu'a, wakawa ni wenye kuzidisha unyenyekevu, wakawa wanamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Alamat alkhawfi ilahi albuka fa ina bukaka ila alintiqam faman yabki min rabbi khawfi naja waman la baka sawfa yabki dawam fakullu uyunin wara bakia fi lhashri illa thalathin kiram. Tunaambiwa alamatul khawfi ilahi albuka, kwa sababu wanajua alama dalili ya kuonyesha huyu mja anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kulia kwa yale taksir ambayo kwamba aliyokuwa anayafanya. Waman la baka sawfa yabki dawam, kwa sababu yule mtu ambaye kwamba hajapata kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja, kwa kuangalia zile dhambi ambayo kwamba aliyefanya, upungufu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuja akawa ni mwenye kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, sawfa yabki dawam, huyu mtu atakuja kulia maisha yake yote. Wale watu wakawa wanajua kwa kuwa kwa mja anahitajia Kwa ile taksira ambayo kwamba aliyokuwa nayo, awe ni mwingi wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika unyenyekevu awe ni mwenye kufanya wingi wa kulia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al Imran, anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawat. Hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza, anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, hawa watu walikuwa ndani ya hiyo Ramadhan walijaribu kufunga, wakasimama usiku wake, wakawa ni wenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na yote ambayo kwamba inahitajika wao wenye kumridhisha naye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawasifu alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wakawa hao watu ni watu ambao kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakisimama, wa qu'udan, wakikaa, hawakuwa wanaweza kusahau Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote kile. Wayatafakkaruna fi khalqi sama, wao wakawa ni wingi wa kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala jinsi gani alivyoiumba hii mbingu. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man sama wa qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwa sababu ile aya ilikuwa inatuambia alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawat rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Wao walikuwa wakiangalia umbile ya mbingu saba, ile nafsi ambayo kwamba wao waliokuwa nayo wakiangalia, wanaangalia ile amali ambayo kwamba waliojikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huko wanaona kwa kuwa hakuna kitu waliofanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko dua yao kubwa wakiomba, wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala faqina adhaban nar, tuwe ni wenye kuepushwa, Allah utuepushe kutokamana na adhab ya moto. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema akiwachukulia ahadi ya kuwa anasema man sama wa qama ramadanan, yote ambao kwamba atakayefunga mwezi wa Ramadhan na akasimama usiku yake imanan, akiwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, anatafuta ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kwanza anawapea nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ile dhambi ambayo kwamba waliofanya nyuma yote wakawa ni wenye kusamehewa. Hao watu wakawa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala faqina adhaban nar, tuepusha na moto. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa anaambia hawa watu kitu kwanza ambao kwamba wanapewa nini? Ni kusamehewa dhambi yao yote ambao kwamba waliokuwa wamefanya hapo mbele. Ikhwat alqarra, samu waqamu mukhbitina lirabbihim yarjuna afwa an zallati fahasha ma tami'tum fil ata'u yukhayibu dhannakum waljudu amu. Samu, wakafunga mwezi wa Ramadhan, waqamu, wakasimama usiku wa mwezi wa Ramadhan, mukhbitina, wakiwa wanajaribu kujiepushia ama kujiondolea zile dhambi ambazo kwamba waliokuwa wamefanya kabla ya hiyo Ramadhan, wakawa wanajaribu kujiosha kutokamana na ile taksir, upungufu ambao kwamba waliofanya katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huko wakawa wanatafuta Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe dhambi zao. Fahasha ma tami'tum fil ata yukhayib dhannakum waljudu amu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala haitowezekana wale watu waje wakawa Allah subhanahu wa ta'ala aipoteze zile dhanna zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika watakuwa ni wenye kulipwa yale mema ambayo kwamba walikuwa wanatarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hao watu fa idha dhahaba Ramadhan, Ramadhani ilipotoka wakawa ni wenye kumaliza Ramadhan, hata taallamu ala ma farratu liannahum dhaqu halawata aliman. Hao watu Ramadhan ilipoisha wakaanza kusikia uchungu kwa kuwa Ramadhan inawaondokea, wakawa wanaona kwa kuwa ni msiba kubwa ambao kwamba imewapata kwa kuwa Ramadhan inaisha. Liannahum dhaqu halawata aliman, kwa sababu wameonja ile iman, utamu wa iman. Hao watu wakawa ni wenye kuipata, wa taqwa, na ile taqwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule anayefunga la'allakum tattaquna, watakuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa ni wenye kupata ucha Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli hao watu watakuwa ni wenye kupata hao. Arafu qadrahum, wakajua kiasi chao, wa dha'fahum, wakajua ile unyonge wao na udhaifu wao, wa faqrahum, mahitaji yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atuhu fahanat alayhim mararata sabri. Ramadhan ndani yake wakawa walijua kwa kuwa sisi ndio tunamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii funga ikawa ni yenye kuwasaidia wao, hawakuwa ni wenye kuona hata ile kukaa mchana mzima bila kukula, usiku kusimama kuswali tarawih pamoja na tahajjud, wakaona hiki kitu kilikuwa ni kidogo sana kwako wewe.
Hao watu wakawa ni wenye kufanya sabr. Wama kana min tilqaihim shakaya, hawakuwa ni wingi wa kushitaki ndani ya mwezi wa Ramadhan. Da'i shakayata lilibadi fa innahu la khairan liabdin shaka maulahu, kwa sababu tunaambiwa da'i shakayata, siku zote mwanadamu anahitajia asiwe ni mwenye kumshtaki mola wake kwa viumbe vyake, kwa sababu ndani ya Ramadhani utapata kwa kuwa mtu anaambiwa pole kwa kufunga, na yeye anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Wewe unapewa pole kwa kile kitu ambacho kwamba wewe inakuongezea kheri zaidi katika hii maisha yako. Kesho hichi kitu ndio inakuingiza janna, wewe ukawa ni kama msiba vile ambao kwamba imekushika wewe, unaambiwa pole na ukawa ni mwenye kukubali na ukawa ni mwingi wa kusema somo ya leo ni kali sana, mimi leo kidogo somo imeniweza. Wakati hiyo ni sawasawa na yule mtu ambao kwamba anashitaki Allah subhanahu wa ta'ala aliyempea ile funga, ni kana kwamba yule mtu hakuridhia ile kufunga ambayo kwamba aliyepewa, bal alilazimishiwa. Atakuwa ni mwingi wa kumshitaki Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Liannahum samu haqqan, hao watu hawakuwa na mishtaki kama hayo, hawakuwa ni wenye kujutia kwa nini wanaifunga. Sababu ni nini? Liannahum samu haqqan, kwa sababu wamefunga kisawasawa. Waqamu shauqan, wamesimama usiku kufanya ibada kwa mapenzi yao, hawakuwa ni wenye kulazimisha. Wataakadu anna salihatin laysat hakran ala shuhurin wal mawasimi, hawa watu wakajua ya kuwa hii ibada ambayo kwamba waliyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhan si eti tu inaishia ndani ya mwezi wa Ramadhan pasi peke yake, si eti tu ibada inaenda kwa wakati fulani, wakati mwingine wewe hutokuwa ni mwenye kuhitajika kufanya. La, walikuwa wanajua hii ibada Allah ambayo kwamba aliyowapea ibada ndani ya Ramadhan ndio yule yule ambayo kwamba anahitajika awe ni mwenye kuabudiwa baada ya Ramadhan. Hawa watu ndani ya Ramadhan walifunga somo yao kisawasawa, wakafanya ibada yao kisawasawa, lakini baada ya Ramadhan walifanya nini? Faaishatuhum baina alkhawfi warraja. Ramadhan kutoka kile ambacho kwamba waliobaki nayo, maisha ambayo kwamba waliobaki nayo ni hofu kwa ile matendo ambayo kwamba waliofanya. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Mu'minun aya yake ya 60, Allah anasema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa ndio wale watu ambao kwamba walladhina yu'tuna ma atau, ya kwanza wanafanya kile kile ambacho kwamba walioamrishwa. Waliambiwa waswali wakaswali, waliambiwa wafunge Ramadhani wakawa ni wenye kufunga, waliambiwa wasimame usiku wakawa ni wenye kusimama, waliambiwa wasome Qur'an wakawa wanayafanya yote walioamrishwa, wakawa ni wengi wa kufanya. Hawakujaribu kufanya kitu kidogo ambacho kwamba yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kuwa wamefanya ibada ambayo kwamba walitakwa wafanye, wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zikabaki ikawa ni ya kubabaika, liannahum ila rabbihim rajiun, wanafikiria hii ibada tuliyofanya imekubaliwa ama haijakuwa ni yenye kukubaliwa. Yani ile funga waliofunga wao wanaona Allah amekubali funga letu, ama Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali ile ibada ambayo kwamba waliofanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaiendeleza aya ambayo inayofuata, anasema ulaika yusari'una fil khairat hum laha sabiqun. Hawa ndio wale watu ambao kwamba wanaipapia katika yale ambao kwamba ni ya khair. Hawa ndio wale ambao kwamba waliopata yale ambao kwamba walioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithul qudsi, funga ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndio atakuwa ni mwenye kuwalipa. Ikhwatal ghurra, hawa watu aqamu watlubu rutaban ta'alat biha nazala aljahabidhatul kiramu aqamu sarmadiyun mustamirun tahiyatuhum min almaula salamu. Tunaambiwa aqamu watlubu rutaban taala, wakasimama baada ya Ramadhan. Haikukuwa Ramadhan peke yake wakawa ni wenye kufanya. Ramadhani ilipotoka wakasimama wakaendelea na ibada, swala hawakuweza kuacha. Sita ambao kwamba inayofuata mwezi wa Ramadhan wakaweza kudumisha nayo, kama ni usiku wanasimama tahajjud, hawakuweza kufanya kuacha ibada baada ya Ramadhan ikawa ni yenye kuisha. Watlubu rutaban taalat biha nazala aljahabidhatul kiram. Hawa ndio wale watu ambao kwamba watakayekuja kupata cheo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Biha nazala aljahabidhatul kiramu aqamu sarmadiyun, maisha yao yote wakafanya ni maisha ya ibada. Aqamu sarmadiyun mustamirun tahiyatuhum min almaula salamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kesho atakuja kuambia salamun tibtum fadkhuluha khalidin, mumefanya na mumefanya kisawasawa ile ambayo kwamba mlioahidi kuyafanya. Tibtum, na mumekaa Mmekamilisha yale ambayo kwamba ilikuwa inahitajia kwenu nyinyi, fadkhuluha khalidin, ingieni janna na muishi ndani yake milele. Hao ndio ile sinfa ya kwanza ambayo kwamba walifanya ile ibada ambayo kwamba ilikuwa inahitajika wao wenye kufanya, sababu walikuwa wanafanya haya yote, walikuwa wanajua kwa kuwa man amila salihan falinafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Jathia, man amila salihan falinafsi, yoyote anayefanya mazuri anajifanyia nafsi yake peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Fatir, waman shakara fa innama yashkuru linafsi, yule ambaye kwamba anashukuru kila ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyempea, huyo mtu amejishukuria nafsi yake, kwa sababu ile shukrani inamfaa yeye mwenyewe peke yake. Ramadhani imekukujia wewe, ulikuwa unahitaji kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu amekuletea ile kitu ambacho kwamba inakufanyia ibada yako ikuwe zaidi, thawabu yako ikuwe zaidi, na kile ambacho kwamba ni njia ya kuweza kukuingiza janna. Ile mtu ambaye kwamba anashukuru anajishukuria nafsi yake. Katika Suratul Ankabut Allah anasema waman jahada fa innama yujahidu nafsi, yule ambaye kwamba anayepinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyempea yeye mwenyewe ndio amejiumiza. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu ambacho kwamba yenye kumpungukia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ihtada fa innama yahtadi linafsi, yule ambaye kwamba anajaribu kutafuta uongofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amejiongoza yeye mwenyewe, hakuna chochote ambacho kwamba atakayemfidisha naye Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, yule ambaye kwamba aliyefanya ubakhili ndani ya hiyo mwezi wa Ramadhan ama siku yoyote nyingine, amejifanyia ubakhili yeye mwenyewe. Ramadhan hajafunga kwa kisingizio ya kuwa yeye ni mgonjwa. Ndani ya Ramadhan hajajaribu kusoma Qur'an. Ndani ya Ramadhan hata tarawih ikawa kwake ni ngumu, yeye mwenyewe amejifanyia ubakhili hiyo nafsi yake mwenyewe. Hakuna kitu yoyote ambayo kwamba anaidhuru naye Allah subhanahu wa ta'ala. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambao kwamba atakayejipunguzia ile khairi ambayo kwamba Allah amemletea, fa innama yankuthu ala nafsi, huyo mtu amejipunguzia yeye mwenyewe ile khairi ambayo kwamba angefaa kupata. Qad jaakum basairu min rabbikum, hakika wazi imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Ramadhani imekuja ili iweze kukuingiza janna. Ramadhani imekuja ili umri yako ambao kwamba wewe umma Muhammad, umri yako Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa qalilu man yujawiz dhalik, umri ya ummati ya Rasul sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Rasul anasema ni 60 hadi 70, na wachache ambao kwamba watakayepita zaidi ya umri ya miaka 60 hadi 70. Pengine yule ambao kwamba atakayefikisha miaka 101, kesho utasikia kwa kuwa hey, huyu mtu hata amekula bonus katika maisha yake. Hii ni maisha yako ndugu yako, ndugu yangu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad jaakum basairu min rabbikum, uwazi imewakujia kwa sababu Ramadhani imekuja kukufananisha wewe na umma ambao kwamba walikuwa wanaishi zaidi ya miaka 2000. Rasul sallallahu alaihi wasallam inasemekana alikuwa anawapea kisa masahaba ridwanullahi alaihim, alipitia kutaja mtu katika Banu Israil aliabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka 600 anafanya ibada peke yake. Yani miaka 600 si miaka aliyokuwa nayo, la, pengine amekula katika maisha yake huko akaona hapa penye imebakia, wacha abudu Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda kufanya ibada miaka 600. Wewe miaka yako hata 100 haiwezi kufika, wewe utakuwa ni mwenye kuondoka katika hii dunia. Wewe na yule ambaye kwamba aliabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka 600 utatarajia muingizo janna aina moja? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alikuletea hii Ramadhan ili uweze ukakuwa na sawa wale umma ambao kwamba waliopita. Waman amya fa alaiha wama ana alaikum bihafidh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul An'am, waman amya fa alaiha, yule ambao kwamba aliona hii haki ya kuweza kuingiza janna na aweze kujifanya yeye kipofu asiweze kuyafata, huyu mtu fa alaiha, yeye mwenyewe ndio ameweza kujiangamiza. Wama rabbuk wama ana alaikum bihafidh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi sikuwa ni mwenye ambao kwamba atakuwa ni mwenye kukulazimisha hii haki ambayo kwamba aliyekuletea ni lazima uwe ni mwenye kufanya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahadainakum najdain, umeongozwa katika njia mbili, hii ni ya khairi fuata, hii ni ya shari wewe epukana nayo, lakini ukaacha khairi ukawa ni mwenye kufuata ya shari, hiyo ni mwenyewe. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kwa sababu kila nafsi itakuja kuyapata yale ambayo kwamba iliyotanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii amali unayofanya hii leo, hii ni rahani ambayo kwamba uliyoweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai sunfun qad Rahanu a'malakum saliha ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Hii ndio sinfu ya kwanza ama sampuli ya kwanza, watu ambao kwamba walioweka rahani matendo zao mazuri kesho waje wachukue kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema katika Suratul Mujadala, ulaika hizbullah, hawa ndio kundi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna hizballahi humul muflihun, hakika kundi ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma sinfu thani, imma sampuli ya watu katika hao watu ambao kwamba Ramadhani itakapoisha watakapokuwa qaumun kanu qabla Ramadhan fi ghaflatin, wako watu ambao kwamba kabla Ramadhan kuingilia wao walikuwa wameghafilika katika hii dunia, wakajisahau katika hii dunia, wakafanya machafu yote kabla ya Ramadhan kuweza kuingia. Wasahwin falamma aqbala Ramadhan, walijisahau kabla ya Ramadhan, lakini Ramadhan kuingia tu hao watu aqbalu ala ta'a, wakageuka na wao wakajaribu kujisafisha na yale maovu walikuwa wanayofanya, wakaja wakawa ni wenye kufanya taa wal ibada, watadaraku anfusahum, wakajipatiliza ile nafsi yao, samu, wakafunga ndani ya Ramadhan, waqamu, wakasimama usiku, waqarau alquran, wakasoma Quran, tasaddaqu, wakatoa sadaqa, wadamaat uyunuhum, macho yao ikawa ni yenye kulia, wa khashiat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ni yenye kulainika, yenye kumfanyia khushu Allah subhanahu wa ta'ala, wabtahalu, wakazidisha dua zaidi na zaidi, wa akhlasu ibadatahum lillah, wakatakasia zile ibada zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, yule mtu ambao kwamba waman taba, yule ambao kwamba aliyetubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amana, na akaamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan, akatenda matendo mema, thumma ihtada, alafu akajiongoza. Baada ya kuwa amepata hii yote, akaja akawa ni mwenye kujiongoza. Katika suratu Taha Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatabu taubatan nasuha, hawa ambao kwamba kabla ya Ramadhani walikuwa wameghafilika, wakaja wakawa ni wenye kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, toba iliyokuwa mzuri zaidi. Wataawanu, wenyewe kwa wenyewe wakawa ni wenye kusaidiana. Waadhu ba'dahu binawajidi, wakaja ni wenye kuishikilia kile ambacho kwamba walikuwa wanaendelea kuifanya ndani ya hii Ramadhan baada ya Ramadhan, kwa sababu dhahara alhaqu falam yabqa alirtiyabu, kwa wao haki imewadhihirikia baada ya Ramadhan, wamepata yale ambayo kwamba iliyomo ndani ya Ramadhan, wakafanya ibada kisawasawa, wakapata ile takwa ambayo kwamba walioadiwa ndani ya Ramadhan. Baada ya Ramadhan wamejua kweli njia, hakuna njia nyingine, ndio hii njia peke yake, wakaendelea kabisa. Dhahara alhaqu falam yabqa alirtiyabu wabadat sublu alhidayati wasawabu fanidu min qabli an yarqa alhijabu wa amalu lilkhuldi fi alumri alqasir wa ila Allahi ta'ala almasir. Wakawa wenyewe wanahusiana. Dhahara alhaqu, haki imekuwa wazi kabisa. Falam yabqa alirtiyabu, hakuna sehemu shaka imebaki. Wabadat sublu alhidayati, imekuwa wazi kabisa njia ya kufaulu, wasawabu, njia ambayo kama ndio iliyokuwa njia ya haki zaidi. Fanhidhu, wakawa ni wenye kuambiana twendeni tuamuke, min qabli an yarkha alhijabu, kabla ya kiyama kusimama, kabla wewe mauti kukupata, tuamke tuwe ni wenye kufanya hii ibada fil umri alqasir, katika hii miaka michache ambayo kwamba tuliyokuwa nayo. Istaidu limilaqati alazim, huko wakawa ni wenye kuambiana mujiandae kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi amali kidogo ambayo kwamba tuliyofanya. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala huko anasema wa inni laghafarun liman taba wa amina wa amila salihan thumma ihtada. Allah anasema wa inni, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala, laghafarun, ni mwingi wa kusamehe, liman taba, yule mtu ambao kwamba aliyetubu, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, akafanya matendo mazuri, thumma ihtada, alafu akatafuta ile uongovu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli kabla Ramadhani walikuwa watu wabaya, lakini Ramadhani kuingia walifanya mema ile ambayo kwamba iliyokuwa inahitajika. Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe zile dhambi zao zote, radiyallahu anhum waradu an, wao Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale waliokuwa wanayofanya akakuwa radhi na wao, na wao pia nayo wakaja wakakuwa radhi na Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo kwamba waliokuwa wamelipwa. Imma ansirfu thalith, sampuli ya tatu. Sampuli ya kwanza, mtu kabla ya Ramadhan alikuwa anayefanya khairi yake. Ramadhani iliingia akaendeleza kufanya khairi, Ramadhani iliisha akaendelea na ile khairi. Wengine kabla ya Ramadhani walikuwa waovu, Ramadhani kuingia akatenda wema, baada ya Ramadhani akaendelea na ile ile wema ambayo kwamba aliyeanzisha ndani ya hiyo mwezi wa Ramadhani.
Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe zile dhambi zao zote ya kwanza hii ambao kwamba waliodumisha nao wakawa ni wenye kushikilia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, yale maovu ambao kwamba waliokuwa wanayefanya Allah subhanahu wa ta'ala akawabadilishia yakuwe mema. Ndio maana tunaambiwa kwa kuwa ruba ataka Allahu bidhambin litatub fakana sababan lilwusul, huenda ingine ufanye dhambi ndio Allah subhanahu wa ta'ala akupe njia wewe kuweza kutubu ile dhambi hiyo, ikawa ile kutubu kwako dhambi ikuwe ndio njia yako ya kufaulu kuingia nayo kesho janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma sinfi ya tatu ikhwat algharra haluhum kahali sinfi thani, hawa mfano yao ni mfano hawa watu sampuli ya pili ambao kwamba kabla Ramadhan walikuwa kwa maovu ambao kwamba waliokuwa wanayefanya. Ghaira annahum ma in walla Ramadhan, hawa watu kabla ya Ramadhan walifanya maovu, Ramadhan iliingia wakafanya mema vizuri zaidi, lakini ma in walla Ramadhan, Ramadhan haikuisha hata adu ila ma kanu alayhi, mpaka wakao ni wenye kurudi katika hali yao kabla ya Ramadhan kuingilia. Ramadhan kabla yake walikuwa wanafanya maovu, Ramadhan kuingia wakafanya mema, Ramadhan kuisha wakarudi kwa ile hali yao ya kwanza ambayo kwamba walikuwa wanafanya, wakaendelea kufanya maovu zaidi. Adu ila dhunubihim, wakajirudisha katika zile dhambi zao ambao kwamba wanaifanya. Fahaulai naqulu lahum, hao ndio wale watu ambao kwamba tunawaambia man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhan kad fat, yule ambao kwamba tunawaambia hao watu, yule ambao kwamba anayeabudu Ramadhan, Ramadhan ndio hiyo imeenda zake. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, lakini yule ambao kwamba anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bado angali ako, Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Inna alladhi amaraka fi Ramadhan huwa alladhi amaraka fi ghairi, sababu yule ambao kwamba aliyekuamrisha ndani ya Ramadhan uyafanya hayo mambo mazuri ambayo kwamba uliyafanya, ndio yule yule ambao kwamba aliyekuamrisha baada ya Ramadhan ili wewe uweze ukayafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala nukallifu nafsan illa wus'aha waladaina kitabun yantiqu bilhaq wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii suratul Mu'minun, wala nukallifu nafsan, sisi hatulazimisha nafsi illa wus'aha, isipokuwa kile ambacho kwamba hiyo nafsi ilikuwa anaweza. Kabla ya Ramadhani alikuwa anafanya maovu, lakini Ramadhani ilipofika akafanya mambo mazuri zaidi. Lakini baada ya Ramadhani kwa nini alishindwa? Allah subhanahu wa ta'ala hakumwamrisha kile kitu ambacho kwamba huyu mja hawezi. Laiti hawezi, hangeweza hata ndani ya Ramadhan, lakini ndani ya Ramadhan alifanya. After Ramadhan kuisha alirudi huko ambapo kwamba alikuwa kabla ya Ramadhan. Ndio aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal qulubuhum fi ghamratin min adha wa lakum a'malun min duni dhalik hum laha amilun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal qulubuhum, lakini hawa watu mfano hiyo ambao kwamba kabla ya Ramadhan yeye alikuwa ako katika maovu, Ramadhan kuingia aliingia akafanya mazuri, Ramadhan kutoka aliendelea kufanya mabaya. Bal qulubuhum, hawa watu nyoyo zao fi ghamratin min hadha, ilikuwa imejisaulizisha kutokamana na haya ambao kwamba waliokuwa wanafanya ndani ya Ramadhan. Walakum a'malu min duni dhalik, kumbe ndani ya hiyo Ramadhan walikuwa wanafanya, walikuwa na sababu zao ambao kwamba ilikuwa imeweza kuwafanya wao waweze wakawa ni wenye kuabudu. Min duni dhalik hum laha amilun, zile sababu ambao kwamba iliwafanya wao wakuje wafanye ile ibada kwa sababu hiyo. Sababu utapata ndani ya Ramadhan man yuko mtu ambao kwamba yastafidu mimman yastafidu min Ramadhan, yuko mtu ambao kwamba amekuja ndani ya Ramadhan anafanya ibada, yeye lengo yake kubwa ajifaidishe kutoka kwa yule mtu ambao kwamba anafaidika na Ramadhan. Yuko mtu ambao kwamba anafaidika na Ramadhan na yuko mtu ambao kwamba anafaidika na yule ambao kwamba anayefunga Ramadhan. Kivipi? Ramadhani ikikuja utapata sadaka zinakuwa mingi. Mtu yule pengine anakuja ili aweze akaonekana, aweze kupewa ile sadaka. Lengo yake sio ile kufunga, lengo yake sio kufanya ile ibada, lengo yake ni nini? Awe anajionyesha watu, au yeye anakuja ili aweze kufaidika kwa wale watu ambao kwamba wanafaidika na Ramadhan, wanafunga, watoe sadaka ili wajikaribishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anafunga ili apate ile sadaka ambayo kwamba yule anayejikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayetoa ili aweze kuipata. Ikhwat al-gharra, ndio tunaambiwa ya ayuha insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, nini ambayo kwamba iliyokupendua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhan? Pengine ile dhambi ambayo kwamba ulioanza nayo ile siku ya kwanza ambayo kwamba uliokuwa unafuturu, siku ya Eid yenyewe ndio unasimama kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ma gharraka birabbika alkarim, nini ambao kwamba iliyokupendua kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Jana ulimwabudu ndani ya Ramadhan, leo Ramadhani imeisha, ni kana kwamba ulikuwa kagereza, leo ukawa ni mwenye kutolewa kwa ile jela ambao kwamba uliokuwa jana. Unaanza naye dhambi, pengine dhambi unayeanza naye ni dhambi ya zina. Ikhwat algharra, wama ma gharraka birabbika alkarim, nini ambao kwamba iliyokuondoa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani imeisha, wewe unaanza kusengenya watu. Ramadhani imeisha, wewe unaanza wizi. Ramadhani imeisha, wewe unafanya ile wahasharati ambazo kwamba zingine hata haikuwa ni yenye kusemeka. Ndio tunaambiwa bima fi sahih al-Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari, hadithi namba 6782. Hadithi hiyo hiyo inapatikana katika Sahih Muslim, hadithi namba 57. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema la yazni zani hina yazni wa huwa muslim, hatozini yule ambao kwamba anaizini pale ambapo kwamba yeye anaizini akiwa muslim, yeye hakuwa muslim wakati huo, ila Uislamu inavuliwa yeye, anabaki akiwa ni kafir. Hii ni hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo ikiendelea, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa muslim, haibi yule ambao kwamba anaiba pale ambapo kwamba yeye anaiba akiwa yeye ni Muislamu, ila Uislamu yake inavuliwa, anabaki akiwa yeye si Muislamu. Akikufa katika hiyo hali, yeye anakufa akiwa sio Muislamu. Angalia, Ramadhani umemaliza pengine jana siku ya Idi, ama baada ya hiyo siku wewe unaanza kusimama kufanya madhambi kama hizo. Ikhwatul gharra. Hadithi ikaendelea, wala yashribu alkhamra hina yashribu wa huwa muslim, hata kunywa pombe yule ambaye kwamba anayekunywa pombe pale ambapo kwamba yeye anayekunywa pombe akiwa yeye ni Muislamu. Hiyo Ramadhani imeisha, wewe unajificha, ndio unaingia katika nadi, katika hizi ba ukawa unaenda kutafuta kukunywa pombe. Jana pombe ulioacha kwa yule Mungu ambao kwamba aliyekulazimisha ndani ya Ramadhani usikunywe, leo hii Ramadhani imeisha, Ramadhani Mungu wako imeondoka. Mungu yule ambao kwamba aliyelazimisha wewe ndani ya Ramadhani bado angali yupo anakuangalia. Wala yantahibu nuhbatan yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum hina yanhabuha wa huwa mu'min. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wala yantahibu nuhbatan, hakuna yule mtu ambao kwamba atakayeiba kitu ambacho kwamba watu watakuwa ni wenye kuona wenye kuangalia. Hina yantahibuha, pale ambapo kwamba huyo mtu akawa ni mwenye kuiba, wa huwa mu'min, wa yeye akiwa yeye ni mu'min. Yani wakati ambapo kwamba wewe utafanya zinaa, wewe sio mu'min. Wakati ambapo kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuiba, wewe sio mu'min. Wakati ambapo kwamba wewe utakuwa ni mwenye kukunywa pombe, wewe wakati huo si mu'min. Ikhwat al-ghurra, haya jambo ni jambo lingine kubwa sana. Qala Ibn Jauzi rahimahullah, sheikh huyu anasema kam mudda'in litawhid wa huwa mushrikun bi rabbih, wangapi ambao kwamba wanajidai kwa kuwa wao ni ahli tauhid, ni watu ambao kwamba wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa mushrikun li rabbih, alhali huyo mtu yeye ni mushrik number one. Wa kam qailin ana abdullahi wa huwa abdun bibatnihi, wangapi ambao kwamba yeye anasema mimi ni mja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye ni mja wa tumbo yake, yeye anachoabudu ni tumbo yake. Ikhwat al-gharra, yasi rabbahu fi itaati nafsihi, anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii ile nafsi yake. Pengine wewe ndani ya Ramadhani ulikuwa unaifanya biashara, kabla ya Ramadhani ulikuwa unaifanya biashara ambayo kama unajua hii biashara ni haramu. Ramadhan kuingia, wewe umeachana na ile biashara, kwa sababu unajua hii ni mwezi ambao kama waumini wanafanya ibada Mungu wako, wewe ukaja ukafanya ibada. Ramadhan kuisha, wewe umerudi katika ile biashara ambayo kwamba uliokuwa nayo kabla ya hiyo Ramadhan. Kwa nini kabla ya Ramadhan ulikuwa unaifanya, ukaja ndani ya Ramadhan ukatubu kutoka na ile biashara? Baada ya hiyo Ramadhan kuisha, unajua kwa kuwa hapo ndio tumbo yangu sasa inaanza. Wakati huu wewe huabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unaabudu hawa ya nafsi yako, unaabudu tumbo yako. Ikhwatal ghurra. Tayib, wayabiu ridwan Allahi biridha makhluqihi, mwingine akawa anauza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuridhisha kiumbe mfano yake. Pengine wewe ukawa unajua kwa kuwa yuko mtu ambao kwamba mnafanya nayo deal kabla ya Ramadhani, ilikuwa Ramadhani ilikuja, wewe ukachukua off ukaenda ukawa unafanya ibada yako. Ramadhani kuisha, wewe unarudi kwa yule mtu ambao kwamba pengine alikuwa Unaona kwa kile ambacho kwamba yule mtu akawa anakupea Allah subhanahu wa ta'ala hakupei. Alwailu thumma alwailu yaghmuru fi ghadin ahlul fujuri a'immat alghaflati qad harabu Allah alqadira bikibrihim wa dhuhurihim biqaba'i aladati. Tunaambiwa alwail, adhabu kali, thumma alwail, kisha adhabu kali, yaghmuru fi ghadin, itakuja kwa wakia wale watu ambao kwamba ahlul fujur wanafanya maovu, aimmat alghaflat, watu ambao kwamba waliojigafilisha. Ramadhani imeisha, watu watarudi katika ile maisha yao ambao kwamba waliokuwa nayo kabla Ramadhan. Ya man utta ila almaasi, ewe ambao kwamba uliorudi katika maasi wa dhunub wal ghafla, kaifa taud, vipi unarudi ila sayiat, kwa zile dhambi ambazo kwamba uliokuwa unayofanya. Wa rubbama qad tahara Allahu minha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala ameisafisha zile dhambi ambazo kwamba uliokuwa unaifanya. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala amekufutia, wala Allahu mahaha min sahifatik, huenda Allah subhanahu wa ta'ala kitabu yako ameifanya ikawa ni kitabu nyeupe kabisa, umesamehewa zile dhambi ambazo kwamba uliokuwa unaifanya, lakini leo ukawa ni mwenye kurudia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Nahli, ana Allah anasema wala takunu kallati naqadat ghaslaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah anatuonya, anatuambia wala takunu, usije ukakuwa kallati, kama yule mtu ambao kwamba naqadat ghaslaha, akawa ni mwenye kufungua zile jamvi ambayo kwamba alikuwa ameifanya ameitengeza, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya hiyo jamvi ameiunda vizuri, ameimaliza, alafu akawa ni mwenye kufungua. Amepata shida katika kuiunda jamvi yake na akapata shida katika kuibomoa ile jamvi. Maana yake ni nini? Ndani ya Ramadhan umefunga ukaishi mchana mzima na njaa. Ndani ya Ramadhan hata wale mke ambao kwamba ni halali yako ukajaribu kuachana nayo. Ndani ya Ramadhan usiku unakosa usingizi yako ukawa ni mwenye kusimama. Hii ni shida gani ambayo kwamba uliopata ndani ya Ramadhan? Lakini Ramadhan inaisha, wewe unakuja kuibomoa zile ibada uliofanya yote kwa siku moja ama maasi moja. Fahamu kwa kuwa innal maasi tafna ladhataha, maasi ile utamu wa hiyo maasi inaisha wakati hiyo, lakini atabqa almaasi wadhunub, ile ambayo kwamba inabaki ni ile dhambi ambayo kwamba uliofanya, ile dhambi inabaki mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uje uadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, sasa umefanya amal, lakini baada ya hiyo Ramadhani umekuja kufanya maovu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadimna ila ma amilu, ile siku ya Kiyama, ile amali yako, funga yako, kusoma kwako Qur'an ambayo umefanya ndani ya Ramadhan, yote inaletwa mbele yako. Baada ya kuletwa min amali faja'alnahu haba'an manthura, ile amali wewe ukiona tu inafanywa ni kama imeyeyuka, hakuna kitu tena. Ulikuwa unaona amali mzuri sana, lakini tena inafanywa ni kama hakuna kitu. Kwa sababu nini? Madhambi uliofanya baada ya hiyo Ramadhan ikawa ni yenye kufuta zile khairi ambayo kwamba uliokuwa unaifanya. Ikhwat al-ghurra, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema yati zamanun ala ummati la yabqa min alislami illa ismun, iko zama itakayekujia ummati wangu haitobakia chochote katika Uislamu isipokuwa jina ndiyo ilabaki. Wala min alqur'ani illa rasmun, haitobaki katika Qur'ani isipokuwa maandishi. Himamuhum butunuhum, mapenzi yao, kile ambacho kwamba wao wanaipenda zaidi, umuhimu wao ni tumbo yao. Wa dinuhum amwaluhum, dini ambayo kwamba watakao ni kufuata dini yao ni mali zao. As-sunnatu fihim bid'a, wakati hiyo sunna kwa wao ni kama bid'a. Wal bid'atu fihim sunna, na wakati hiyo bid'a kwa wao itakuwa ndio sunna. La ya'buduna Allah illa fi Ramadhan, hao watu watakuja kukua hawatoabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Fa in fa'alu dhalika, watu wakija wakifanya hivyo, ibtalakumullahu bisainuna, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema Allah atakuja kuwaonja na kitu ambacho kwamba inaitwa sainuna. Qalu, masahaba wakamwambia masainuna ya Rasulullah, hii sainuna ni nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ibtalakumullahu bithalatha, Allah atawaonja na mambo matatu. Ya kwanza anasema jurul hukam, ile viongozi vyao watakuwa ndio watu wabaya, wa ghuluwul mu'na, na biashara ambayo ile vitu ambao kama wanainunua itakuwa ni expensive zaidi. Yahbisullahu ankumul matar, Allah subhanahu wa ta'ala atawanyima wao wakati wa mvua.
Wayanzilu fi ghairi awanihi, Allah subhanahu wa ta'ala atawanyima wao mvua, na mvua hiyo itanyesha kwa wakati ambao kwamba hata wao hawakuizoea zile mvua iweze kunyesha. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha jaat at-tamatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, mtakuja kuyajua khairi hayo yote ambayo kwamba mlikuwa mnaambiwa muwe ni wenye kuyafanya, na baada ya hiyo khairi usije ukaibomoa ile khairi ambayo kwamba uliyofanya. Fa idha jaat at-tamatu al-kubra, hayo utakuja kuyajua wakati kiyama itakayokuja kusimama. Yawma yatadhakaru al-insanu ma saa, wakati ambao kwamba mwanadamu atayakumbuka yale yote ambayo kwamba alikuwa ameyafanya. Barakallahu li wa lakum al-Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.